Hebu waliosema kwamba Bwana Yesu alisulubiwa, Mwenyezi Mungu anasema kwamba wale waliohitilafiana katika hakika hiyo, kuna miktadha miwili hapo, kuna kuhitilafiana na vile vile kuna mtu aliyebabaishiwa. Hivyo vipengele viwili inshallah tutaweza kuangalia kama muda upo. Je, walihitilafiana waliosema kwamba Yesu alisulubiwa ama vipi? Mathayo 27, soma msomaji.
27 ngapi?
27 28 inasemaje Mathayo?
Mathayo 27:28.
Inasemaje mwalimu?
Aya, inasema hivi.
Inasemaje mwalimu? Inasema
Wakamvua nguo. 27:28.
27 28.
Wakamvua nguo,
Huyo ni hicho ni kisa cha Bwana Yesu. Wakamvua nguo,
wakamvika vazi jekundu,
wakamvika vazi jekundu,
wakasokota taji ya miiba,
wakasokota taji ya miiba, wakaweka juu ya kichwa chake.
wakaiweka juu ya kichwa chake.
Full stop, nyamazi hapo. Huyo ni Mathayo anatoa ushuhuda. Na ndiposa mimi nasema kwamba ikiwa kifo cha Bwana Yesu kina hitilafu, kifo cha Bwana Yesu yafaa kitupuliwe mbali, si ukweli, ni uongo. Maangalie Marko 15 inasemaje?
15 ngapi?
15, 16, 17 inasemaje?
15:16. Basi askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo praetorio, yaani nyumba ya liwali.
Wakamchukua ndani ya behewa hiyo pretorio, yaani nyumba ya uliwali.
Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau.
Ndiyo. Sasa wapo Yesu akavikwa vazi la rangi ya zambarau. Muislamu anauliza na hoja yake, Yesu yupi wa Wakristo aliyesulubiwa? Aliyevuliwa nguo kavikwa vazi jekundu au aliyevuliwa nguo kavikwa vazi la rangi ya zambarau? Yamkini kuna Yesu wengi, yamkini kuna Yesu zaidi ya moja ndani ya Biblia yetu, tuangalia. Maanake hizo ni hitilafu. Hebu niangalie Wakolosai 4 inasemaje?
Wakolosai 4.
4:11 inasemaje? Maanake tayari kuna hitilafu na Qur'ani imesema kwamba wale watu walihitilafiana katika hakika hiyo ya kusema kwamba kawawa Bwana Yesu. 4:11 Wakolosai inasemaje msomaji?
Na Yesu aitwaye Yusto.
Na Yesu aitwaye ni nani? Yusto. Maliza andiko hilo.
Hao ni watu wa tohara.
Ni watu wa tohara, full stop, nyamazia hapo kwa kwanza. Kuna Yesu mwingine vile Yusto, watu tutamwona. Hebu tuangalie Yesu mwingine maanake kuna hitilafu pale. Hebu angalia Matendo ya Mitume 13:6 inasemaje?
13:9.
13:6 inasemaje?
13:6
Maanake Yesu inaonekana ni zaidi ya moja ndani ya Biblia.
Inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi,
Ndio. Wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake nani?
nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Bari Yesu. Kwa hivyo Bwana Ndacha na Bwana mwalimu, mshukuru sana kwa sababu wokovu mlipata kwa shetani, kupitia shetani. Mshukuruni shetani zaidi, maanake shetani ndiye aliongoza. Na ndiposa ukimuuliza Muislamu Bwana asifiwe, anakuambia mbona asifiwe.
Kuna dakika 5.
Dakika 5. Naam, Yesu hakusulubiwa. Yesu hakusulubiwa. Hebu tuangalie hitilafu nyingine. Marko 15:25 inasemaje?
Marko 15
25 inasemaje? Alisulubiwa saa ngapi Bwana Yesu?
inasema 15:25.
Inasemaje mwalimu?
Bali ilikuwa saa 3
Bali ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha.
nao wakamsulubisha.
Angalia Yohana vile vile 19:13 hadi 15 inasemaje?
19
13 hadi 15 inasemaje?
inasema 13.
Yohana 19:13 hadi 15 inasemaje?
Japo basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu, mahali paitwapo sakafu ya mawe, au kwa Kiebrania Gabatha.
Basi aliposikia maneno hayo akamleta Yesu nje. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6.
Nayo maliko maandalio ndiyo ya baada saa 6.
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Aha. Ndiyo.
Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Ndiyo. Muondoshe, muondoshe. Nyamazia hapo. Yesu hapo kulingana Yohana 19:13 alisulubiwa saa ngapi? Saa 6. Muislamu ama Waislamu wanashaka na jambo hili la kusema kwamba Yesu alisulubiwa. Kwa sababu gani? Kuna hitilafu, na hitilafu ikipelekwa mahakamani ama koti yote yule, koti yote ile na mahakamu yote yule na hakimu yote yule anatupilia mbali. Kwa hivyo Yesu kulingana na imani ya Kiislamu hakusulubiwa. Hebu tuangalie Yohana 12:25 hadi 33 inasemaje?
25 hadi 33.
12:25 inasema hivi, yeye aipendaye nafsi yake,
Yohana 12:25.
ndio hapo,
Yohana 12:25.
ndio hapo niko.
Aha.
Yeye aipendaye nafsi yake
Ah.
ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Aha. Aha. Ndio. Naam. Nyamazia hapo. Hilo pia ni fungu, hilo pia ni fundisho upate kuelewa. Naam. Bwana Yesu hakusulubiwa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anatuambia vipi? 35:18 18 Qur'an inasemaje? Suratul Fatih. Angalia hapo.
30 na ngapi?
35:18 Qur'an. Mwenyezi Mungu anasemaje?
Inasema wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine, kila mtu atachukua jukumu ya dhambi zake mwenyewe.
Inasemaje? Kila mtu atachukua dhambi yao, jukumu lake, dhambi yake mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Hebu tuangalie katika Biblia. Mwenyezi Mungu anasemaje? Ama Biblia inasemaje ndani, inasemaje? Hebu msomaji wa Galatia 6:5 inasemaje?
Wagalatia 6:5.
Inasemaje?
Wagalatia inasema hivi 6:5 inasema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Atachukua furushi lake. Na Yesu anasemaje aya ya mwisho 8:21 Yohana, aya ya mwisho.
8:21.
Anasemaje Bwana Yesu?
Anasema inasema basi akawaambia tena, mimi naondoka.
Yohana 8:21.
Ndio hiyo.
Sawa.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Ndio. Sawa. Ni Bwana Dacha utakuwa kwa dhambi yako, hakuna mtu atakubebea dhambi zako. Aya ya mwisho ndio hiyo sasa imeeleweka. Itarudi kwenye awamu ya pili inshallah baadaye.
Haya, inshallah. Basi tumemsikiza mwalimu wa Kiislamu ambaye amelete somo hili, na bila shaka unazidi kusikiza, maana Muislamu anadai kwamba katu Yesu hakufa msalabani, wala hilo hakuna mpango wa Yesu kufa msalabani, na mmemsikia huyu bwana hapa. Sasa dakika 20 ni za mwalimu wa Kikristo. Mchunguze huyu bwana taratibu tu, ili asiwe na singizio la kusema hakufundishwa. Aokoke.
Kwanza na wasalimu wa Kristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Naomba unisaidie Methali 18 aya yake ya 17 inasemaje?
Inasema ajiteteaye kwanza huonekana kwamba ana hekima, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Kwa hivyo hiyo ni elimu ya msikitini ambayo ukisikiliza utaona kama ni kweli, lakini baadaye nataka niweze kuangalia maneno ambayo Musa ameongea muda wa dakika 20 ni ya kweli ama ni vile amefundishwa msikitini. Sasa mahali mwiba unapoingilia hapo hapo ndio unatolewa. Kwanza amemalizia Yohana 8:21. Hiyo andiko Musa haukuelewa.